Ikitokea nafasi leo aseme bwana, tuseme bwana, umepata nafasi wewe hapo ya kuwa mpenzi wa Amber Rutty.
Da. Asi umenishtua.
Asi nimekuuliza tu, kwani shida ni nini bro?
Da. Sema mwana.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, mambo vipi? Ni siku nyingine tena ambayo kama kawaida mzee wa Kulobulobu na kuwa na lobu pia kitani kwako popote pale ulipo, basi mambo yanakuwa mazuri zaidi. Nihakikishe kwamba kila kitu kinakuwa kimekaa kwenye mstari, hususa pale ambapo una subscribe channel TV yetu na mambo yanazidi kuwa mazuri. Hii ni Jamvi Online TV, this is how we do. Na pengine kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri zaidi, tunahakikisha wale usiowajua basi wanakuwa wanajulikana, wale ambao unawajua wanajulikana wanazidi kujulikana zaidi. Niseme tu asante kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia mpaka kiganjani kwako. So leo tuko mitaa fulani ya Buguruni au nisemeje, hii ni Buguruni Malapa, kitu kama hicho ambacho tumekuja pia kumtembelea mshikaji anaitwa Jeff Rider, na atatueleza vitu vingi zaidi ambavyo yeye anahusika navyo na pengine nyuma ya muziki anafanya nini na au muziki wake unaendaje na vitu kama hivyo. Utajua mambo mengi sana. Uko nami Kivumbi, mtu maarufu. Ukinitafuta kwenye mitandao pia kupitia Kivumbi maarufu na kwa hujakosea, na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Asante pia kwa Santro nyuma ya kamera. Tuendelee sasa na bro, mambo vipi?
Safi safi, vipi?
Uchebe unataka kutudhihirishia nini?
Ah, si unajua tu kama watu wanavyokuwa wanafuga fuga tu vitu vingine fresh, na mimi kama nifuga.
Hivi unafuga urembo au ni utaratibu ambao mwanaume lazima uwe na uchebe kama hivi?
Ah, hii ni kuonyesha dhahiri kwamba mimi ni mwanaume, kwa sababu mwanamke hawezi kufuga uchebe kama huo.
Kwa sisi wenye ndevu ambao tumenyoa zote
Itabidi yani kama mnajikosea heshima, itabidi muweke ndevu ili watu waonekane wajue kwamba kweli ni wanaume.
Kwa hiyo hii ni heshima kabisa.
Hii ni heshima kwanza, hata mwanamke akikuona anajua yes, huyu mwanaume kweli aliyokamilika.
Anyway, mtazamaji akufahamu vizuri, ukiachana na Jeff Rider, jina halisi pengine na Jeff Rider ilikujaje kujaje?
Ya, mimi naitwa Jafari Ahmed. Kwa hiyo katika harakati zangu za mziki nilikuwa natumia jina langu kama Jafari Ahmed. Lakini baada ya kuwa kidogo watu wanaelewelewa kazi zangu, ndo wakawa wamenipa jina fulani hivi, yani nilikuwa naitwa Rider. Yani kila mtu anavyo, kwa sababu jinsi nilivyokuwa nahangaika hangaika na harakati zangu za mziki, kwa watu wananiambia mwanangu una ride sana, mambo yako yanakuwa yako hivi sana. Kwa hiyo ile neno la kuride ile ina maana watu wakaamua bora waniite tu Jeff, afu kama Rider, ndio maana nikaitwa Jeff Rider. Mimi mwenyewe nikamaliza music.
Okay. Pengine ambaye afahamu muziki wa aina gani pengine unafanya?
Mimi muziki wa naweza nikasema muziki yote mimi naweza nikafanya kutokana tu na harakati au hisia za siku hiyo ambapo naandika nyimbo inaweza nikanijia, mimi naweza nikafanya. Na hata ukiniambia taarabu naweza nikaimba.
Siku hizi muziki mwingi sana ni mapenzi. Wewe kwako likoje? Mapenzi unayapa nafasi katika muziki wako asilimia ngapi unaimba mapenzi?
Muziki wa mapenzi kwa Tanzania tuseme kama ndo logo yetu ambayo tulionayo sasa hivi. Msanii asipoimba muziki wa kimapenzi anahisi kama kuna vitu fulani hivi anapoteza. Kwa hiyo hata mwenyewe kufanya muziki wa mapenzi ni ile hali tu ya kwamba ndo muziki wetu unahitaji kuwa hivyo, kwa sababu kuna stage na stage yani zishapita. Kwa mfano kama muziki wa zamani sana watu walikuwa wanaimba maisha ya wao kama wao. Kwa mfano ninaweza nikajimbia mimi na kupenda wewe ambayo ni mwanaume na mimi mwanaume na kuimbia wewe mwanaume mwenzangu kwamba nakupenda, nacheza na part ya ile ya mwanamke. Afrika hapa katikati hapo kwa watu wakaimba maisha ambayo kama ukiwafikiri ukiwasikiliza kina Feruzi walikuwa wanaimba maisha yao ambayo yani yaliopo. Na sasa hivi ni muziki mwingine umebadilika kwa yani sasa hivi tunalia sana mapenzi. Kwa hiyo hata na mimi acha nilie tu na mapenzi yangu hivyo hivyo.
Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi uelewa wenu katika mambo mbalimbali ni mdogo, maana yake mna base kwenye kitu kimoja kuigana. Kwa nini msiimbe kitu kingine? Mnahamuisi kama hii inawasababishia muonekane wote akili ni moja, mna base kwenye kitu kimoja. Wewe huwezi kuimba siasa?
Hapana, mziki wa sasa hivi sio kwamba eti tuna base, hapana. Yaani kwamba ni mziki ambao uliopo sasa hivi ndio uko hivyo. Kwa hiyo ina maana ukiimba sasa hivi maisha yani yale ya zamani zamani watu watakusikiliza, mwisho wa siku wataweka kapuni. Ili tuweze kuendeleza na maisha yetu ya kupata pata riziki, ndio hivyo tunaingia katika mapenzi yetu haya, tunamwambia mtoto mzuri na mtoto mzuri anasupport mziki wetu fresh, kwa sababu mziki wa, nikisema mimi niimbe maisha, sidhani kama kuna mtoto wa kiume anaweza akaposti clip yake akaimba bwana yale maisha niliyoimba mimi ni kwenye hiyo nyimbo yangu. Lakini nikiimba mapenzi, wadada wengi ndio wanaosupport mziki wa sasa hivi. Kwa hiyo lazima tufanye kitu ambacho watu wanapenda, unaona? Sio mimi napenda, mimi ninafanya tu kama kazi, unaona? Kwa watu wanaopenda ile hiyo kitu ndio maana wanaamua waendelee kusupport kitu kama hicho.
Changamoto zikoje pengine kwenye muziki ambaye pengine we bado ndo kwanza unaanza au ndo kwanza unataka kufika kwenye level fulani? Changamoto hasa kubwa huwa zinakuwa ni nini?
Da, kwa wasanii sisi wadogo changamoto ni kubwa nyingi sana. Kwa sababu kama sasa hivi hapa ukiangalia tu mziki umegawanyika matabaka. Waliokuwa wanaendelea zaidi ni wale wenye mafanikio zaidi ndio wanazidi kutoboa. Lakini kwa watu kama sisi hapa ambao hatujui tuingie tabaka lipi, tabaka lipi, hatuwezi kunani. Kwa sababu nikichukua ngoma yangu sasa hivi nipeleke TV fulani, nikichukua tena nikienda sehemu ile wakicheza huku, nikienda tena wakicheza na kule, inaonekana kama kuna kitu fulani hivi watu wanavutiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kila channel sasa hivi na wasanii wao au kila group na watu wao, na mimi hapo mwenyewe nahangaika na mdogo mdogo ili nipate group langu. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo sisi wasanii tunakuwa nayo, unaona. Alafu changamoto ya pili, mimi sina mtu wa kuweza kunisimamia, unaona. Kwa hiyo mpaka nije nitoe ngoma yangu nianze kuwapigia, bwana bro nisaidie, nisaidie, nisaidie hivi, mpaka aje kusaidia, inaweza ikachukua hatua hata miezi miwili ndio nyimbo inaweza ikachezwa. Tofauti na mtu ambaye aliyetoboa anaweza kafanya leo kwa ngoma leo na leo leo ngoma ikawa inaonekana kwenye TV au kwenye radio ikasikika. Kwa hiyo ni changamoto ya pili. Ya tatu, sisi kama sisi hapa ambapo tunahangaika yani kuwatafuta watu watusukume, sisi hatuna uwezo, sisi tunajitafutia wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kile kidogo ambacho tulichonacho sisi ndio itabidi tupambane nacho hicho hicho kidogo kidogo hivi mpaka kifike. Sasa mpaka kifike na muda unazidi kuwa mkubwa sana kuweza kupoteza mambo mengine. Itabidi niache mambo mengine nifanye kitu kingine. Ndio muziki ambao nilionao, changamoto yangu kubwa ndio hivyo.
Pengine unajua kwa sasa hivi tumeona we hizi rasta umefika tokea ukiwa mdogo.
Mimi last nilianza kufuga toka ni 2005. Lakini baada hapo nikakata, nikafuga tena, nikakata, nafuga tena, nakata, ndio iko hivi. Na ndio maana mpaka hata hizi hapa hizi ilikuwa kama miaka miwili sasa hivi ndio niko nazo hizo. Hizo long time nishakataga sana, nakata nauza, nakata nauza na nasogea. Hii ni biashara inayonifanya mimi muda mwingine nikitaka kwenda kurekodi lazima niuze hizi ili nipate hela ndio naenda zangu studio.
Unakata nywele unauza. Hizi rasta.
Nakata nywele nauza. Rasta sasa hivi zinauzwa sasa hivi.
Wewe kama hizi hapa unaweza kuuza shilingi ngapi?
Hapa naweza nikapata 200,000 au 150,000.
Kwa hivi zilivyo.
Hapo zilivyo.
Ah, blaza, hebu tuonyeshe, onyeshe kwenye kamera. Jamani, hizi rasta unavyoziona hizi, yani hizi zilivyo inaweza kawa ni 200,000, yani 200,000 mtu na
Yani kweli nauza hizi. Yani wenyewe wanajua watu marasta wanajua, wanaelewa hizi harakati hizi. Hizi yani hizi hela sana nikinyoa hizi, yani watu wanagombania hizi.
Kwa hiyo kama vile Chibu alivyonavyo zile, naye akikata ana uwezo akao.
Kata sio kwamba akikata kashapunguza sana, kasha rekodi ngoma zake nyingi kupitia ile nywele zake zile. Na wanajua watu wanaojua kuhusu masuala hizi nywele, ma dreadlocks wote wanajua kwamba hizi nywele ni pesa.
Kwa hiyo hizi hivi hivi zilivyo hizi chache hivi 200,000.
Yaani hivi hivi 200,000 mimi nachukua yani.
Bwana, mbona kama unatutania hivi?
Mimi sikutanii. Mimi nina ofisi yangu mwenyewe, watu wananunua dreads, wananunua kabisa.
Ah, tofauti na muziki unafanya pia.
Yeah, mimi nafanya hizi kazi za dreads. Kwa hiyo nakuwa na ofisi yetu iko hapa Malapa.
Okay.
Kwa hiyo hapo kwa Dr. Chen. Kwa hiyo ni saluni kubwa tu ambayo tuna support na tunafanya kazi zetu za dreadlocks hizi. Kwa watu wenyewe wanaelewa, akifika pale bwana mzigo upo, naambia mzigo upo umebaki kidogo hivi. Kwa sasa hivi hapa nimeamua nisitishe kidogo ili zikue kidogo, angalau nikimpa mtu 500,000 600,000 anajua kweli ametoa 600,000.
Hizo ni nywele halisi au ni
Hizi nywele zangu halisi kabisa nahangaika nazo hizi.
ambapo ukiuza kweli 200,000 inatokea hata 300,000 wakati mwingine?
Yaani hapa yenyewe nimepigiwa simu na watu karibia watatu wanataka rasta. Na nimewasave kabisa wanenunua rasta, lakini nawafikiria kwamba da nikinyoa hizi yani da sasa hivi nitakuwa kuzifuga tena kwa ni issue huko, ndio maana mama tulia tu na watafutia sehemu nyingine.
Kwa hiyo tusione vijana mtaani ukasema kama huu ni wengine ni ajira zao.
Hizi ni ajira zetu, yani usione watu wanasema tu wenyewe tu, wengine wanakuwaga hawazijali, hawazipendezeshi, lakini kwa harakati ambazo tunazozijua sisi kuhusu hizi nywele wenyewe tunaelewa.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, usione kama wanasema usione vyaelea ujue vimeundwa. Hivi ndio vinavyoundwa alafu baadaye vinaelelea mtaani. Kwa hiyo usione kama ile Watu kama uhuni labda wakati mwingine ukaona kama labda wanafanya vitu ambavyo haviwezekani, wengine ni ajira zao, na pengine ajira hii 200,000 wewe nishtua hapa kidogo kwa kipilipili changu ambacho nikichana vizuri afu upepo ukapita ukatibua, yani mimi nakasirika basi na mimi basi ngoja nianze kufuga. Unasemaje?
Karibu tu fanye mambo marakati fresh tu yani. Alafu nikwambie kitu, mapenzi yako hivi, yani anavyofikiria yeye sivyo. Mtoto wa kiume mtoto wa kiume, kwa sababu naambiwa hivi, kama sio riziki yako hata ufanyeje haiwezi kuwa riziki yako. Yule ni mwanamke anapendwa na watu wengi sana. Kama wewe hujatengeneza mazingira kwa mkeo vizuri kabisa, hata wewe ufanyeje, hata wewe na mamilioni, mwanamke anakuchiti tu. Mwanamke ni sawa tu na mtu mwingine tu. Kwa hiyo lazima apewe heshima zake na yeye akupe heshima zake. Sasa kama yeye anaona yeye kuimba nyimbo zile kujitolea, yani undani wake hadharani na kwa sio poa. Mapenzi yabaki kama story, na yeye atafute mtu mwingine mnyonge wake, maisha yanaendelea. Lakini sio
Kwa hiyo unataka kusema atafute mnyonge wake naye afanyeje?
Aendelee naye kwa sasa. Kama mtu ameshachukuliwa, yeye anasubiri nini kuchukua mwingine? Naenda kama ana demu wake huyo mchezaji wa Simba, naye afanye mambo pale, aweke ndani huko huko.
Huko
Sasa wanasema dawa moto si moto. Sasa Stamina anakaja anaimba kabisa mapenzi kwenye TV, kwenye radio, watu wanamsikia, anajishusha heshima bwana.
kwamba ameshindwa au?
Ameshindwa yani amejiona kwamba yani da kashakubali matokeo, lakini mimi namwambia bro asikubali matokeo kwa sababu leo yeye kesho kwa mwenzie. Sasa kama leo amechukua mwenzie, basi na yeye ajipambanishe anavyoweza yeye akang'oe na upande wake ule mshikaji. Ninachomshauri ni kiko sahihi. Kama yeye ametendwa na mwanamke wake wa ndoa, it means kwamba hamtimizie aliyomo ndani ya nyumba. Na ndio maana watu wenye kutimiza haja zao wamefanya wakaamua mteke yule mtoto, watu wanamtimizia sasa hivi. Kwa hiyo yeye hata kama akishauri, alishashauriwa kabla hajaoa, sio umeelewa? Kwa hiyo yeye kama anarudia tu matapishi ambayo yamefanyaje yashatokea. Kwa hiyo bro, aachane na hizo harakati hizo, aendelee kufanya mambo mengine. Kama anafanya mziki vizuri, afanye mziki mzuri, kama mwenzio Roma alivyofanya, basi naye aendelee kufanya mambo mengine. So yani ajiongelee yeye kwa maisha yake ndani, afu awape watu sijui faida ya nini sasa. Sio hiyo, sio faida ya kwake yeye, afanye kazi, mziki aendelee. Ya mimi nashukuru kwamba napokuaga nao katika harakati zangu za kufanya video, nicho nacho tunashauriana, bwana mimi nina hiki na hiki, kama unakubaliana mimi tunaenda location, kama huwezi kukubaliana mimi location haiwezi kukuhusu. Lakini nakumbuka kuna dada mmoja anaitwa Nati, nilikuwa nimemcheleweshea pesa yake, ilikuwa ni shilingi 6,000 tu ndio ilikuwa imebaki. Unaona, yani katika hela ambayo ilikuwa ilikuwa ni shilingi 50,000.
Katika shilingi ngapi? Katika shilingi ngapi? Okay.
Nikawa
Alicheza sini ngapi?
akakaribia sini ya nyimbo nzima na Bembea, ngoma yangu moja inaitwa Nabembea, alicheza vizuri yani kwanza mwanzo.
Yeye alisema tu nataka shilingi 50,000 kwa kusabu
Mimi bana kila kitu nakusupport kwa sababu ni brother nini nini fresh kwa niletee tunauli fresh.
nauli tu nile.
Lakini sasa nilimpa kama 44,000 hivi. Nikamwambia na baadaye nitakutoa, afu ile siku ikawa mambo mavumba mimi yameniishia. Kwa nikamwahidi bwana subiri, basi ikawa kelele vibaya mno. Mbona mimi nimefanya kazi yako vizuri afu mwisho wa siku mimi naona mambo hayaeleweki, nitumieni basi. Nikamwambia basi haina noma, ngoja leo nifanye mambo. Siku ikawa bado giza. Kesho yake tena ikawa giza. Kwa akajua kama mimi ni Mswahili. Lakini mwisho wa siku nikamtafutia siku ya ngapi leo, nikampa hela yake fresh.
Ommy Dimpoz unampenda vipi?
Ommy Dimpoz mshikaji namkubali kwa kazi zake, lakini simpendi. Yaani nakubali kazi zake tu.
Mpendi kwa nini?
Unajua sio kila king'aacho ni dhahabu, unajua eh?
Tumeona umefanya cover yake, kuna cover ya ngoma hii ambayo ametoa sasa hivi inaitwa Kata.
Kata. Kufanya cover sio sababu. Unajua mimi na feel muziki. Unajua huyu jamaa sasa hivi kadri siku anavyozidi kwenda anazidi kubadilika, yani unakuta kuna muziki fulani ambao mimi naupenda na yeye ndo anaufanya muziki ule. Kwa hiyo alipokuwa amekifanya hichi kipande kidogo hichi cha nyimbo yake, kwa hiyo mimi mwenyewe ilini inspire kwamba da huyu jamaa anakuja katika himaya yangu. Sasa nifanyeje? Kwa kumsupport tu, acha mimi na mimi nifanye ili aweze kuelewa kwamba na mimi mmoja wapo ambao mimi na feel kazi zake. Kwa hiyo mimi nampenda tu kwa kazi yake jinsi anavyofanya.
Lakini
Simpendi yeye kama eti sijui nini.
kitu gani kinachofanya wewe usimpende? Si kaka mkubwa anapiga mziki fresh nini na mambo kama
Hapana, unajua kazi na mwenyewe tu vitu tofauti. Unaweza kuwa wewe hapo unanipenda,
au ndo yale yale ya marasta, amli nyama mnakula mishikaki.
kumbe unalijua bro. Hilo ndo jibu bro.
Amli nyama mnakula mishikaki.
Tunakula mishikaki tu.
Unampenda nyimbo zake ila yeye umkubali.
Lakini simkubali, unajua. Kwa hivyo ndo vitu vilivyopo. Mimi napenda sana kazi yake. Yaani sasa hivi ana kazi kama tatu zote zimebadilika na naye inaonekana kabisa kwamba anakuelekea sasa hivi kuna watu tutawakalisha, yeye atabaki kuwa juu.
Unafikiri Kwa sasa hivi bifu la Diamond Platnumz labda na Alikiba unaweza likaisha vipi?
Kwanza mimi sijui kama kuna beef kati ya hawa watu.
Yaani utofauti yao, tuseme beef. Okay, hao wenyewe wanasema hawana beef. Tofauti zao zile za kufanya kutofanya kazi pamoja. Unafikiri nini kinakosekana?
Yaani labda tu hawaaminiani kwamba anahisi mwenzie atakuwa juu ya mwenzie. Alafu unajua mziki wa watu wale wawili kila mmoja anajivutia yeye kama yeye, kwamba anahisi kwamba akifanya na yule jamaa yule, kama hajanifunika, watu huku mashabiki wataanza watashusha, CV bwana wewe Kiba bwana umefunikwa na dogo sijui nini. Unajua bongo. Na huku jamaa akikalisha huyu, basi watu wa Diamond kule watu watakuwa, yani inakuwa kama Simba na Yanga. Simba na Yanga siku zote hawaelewani. Yani uwanjani ukishamaliza uwanjani ukikutana huku fresh wanapiga nao story, wanasahau. Siku ya timu ikiingia uwanjani basi watu wote kila mtu na upande wake. Sasa wale mimi nawashauri, yani ushauri wao inakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa nini wao wanakuwa wako hivi? Lakini
Ikitokea nafasi leo aseme bwana, tuseme bwana, umepata nafasi wewe hapo ya kuwa mpenzi wa Amber Rutty.
Asi umenishtua.
Asi nimekuuliza tu, kwani shida ni nini bro?
Da. Sema mwana. Poa. Unajua. Anyway, mapenzi hayachagui kabila wala dini wala sijui mwanamke gani, unajua. Kwa hiyo Mungu ndo anayejua kwamba unaweza kukuta nikamkataa hapa Amber Rutty labda asio ima yangu sio nini, kutokana na matatizo yake tu anayofanya.
Unaogopa kuonga AST?
Hapana.
Maana sasa hivi si AST akionga lakini nini? Au nini ambayo unaliogopa wewe ndugu yangu?
Hamna. Unajua Amber Rutty kabla hataja toboa, mimi nilikuwa naye karibu sana katika harakati zake za muziki. So kwamba eti kwa wapenzi hapana, yani harakati zake za harakati hizo anazozifanya.
Tukikufuatafuata vizuri unaweza ukatuambia.
Ya ni kweli, lakini nilikuwa naye karibu sana, karibu sana. Sio kama hivi ambavyo anafanya mambo yake, hapana. Sisi tulikuwa naye katika harakati za movie movie. Mimi zamani nilikuwa na act movie movie sana. Kuna movie yetu.
Swali ni kwamba leo ukichaguliwa wewe kuwa baba watoto wa Amber Rutty ni sawa sio sawa?
Inawezekana ikawa sawa au ikawa sio sawa, kwa sababu yani nikisema ni sawa, yani ni kweli yule ni mtoto wa kike anahitaji kupendwa. Inawezekana nikampenda pia maisha yakaendelea, unaona. Lakini hali kadhalika mimi naweza nikasema kwamba kwa upande mwingine inawezekana sio sawa, kwa sababu da
Sasa nini kinakutisha bro? Kwani si kawaida tu?
sio kawaida. Yani ukishataja neno Amber Rutty, yani da mpaka sasa hivi kuna mtaa wa Amber Rutty unaitwa mtaa wa Amber Rutty. Sasa yani huko kule kule nani Mbagala huko rangi tatu huko.
Wapi? Bana, tufahamishane kidogo sababu mimi mwenyewe natokea rangi tatu, kama kuna mtaa huo na mimi nitembelee tembelee kidogo. Na naamini katika moja kati ya vitu ambavyo tunaongea leo, tunapiga story tu, just story mbili tatu na ndugu yetu Jeff Rider ambaye tumemtembelea kitaani kwake au karibu na anapofanya shughuli zake na nini, kujua game inaendaje, muziki ukoje na pengine mambo ambayo anakutana nayo, vitu kama hivyo. Hujaplani kuimba muziki wa siasa?
Hapana, yani sija.
Sasa tunaelekea kwenye nani, kila msanii sasa hivi mnajifanya nyinyi, mnajifanya mnaijua sana siasa. Alafu mbona hamuimbi upande wa pili, nyinyi mnaimbia chama tawala tu, kwani shida ni nini?
Baba akasema.
Baba akasema.
Sasa ukisema tena uimbe upande wa pili mwingine utakosa kula.
Okay, wewe ushafikiria hicho kitu, hujafikiria?
Nimefikiria lakini da sometime kuna nini kufanya hizo mishe sometime nakuaga yani kuna nguvu fulani lazima tuangalie upande mwingine. Unajua muziki tunaupenda kufanya, lakini sasa kuna muziki mwingine da unatupa changamoto, tunafikiria kufanya, tukifanya leo tukisema hivi na hivi. Ndio maana nilikuambia kwamba mpinzani wa Simba na Yanga ukimwongelea mtaani tofauti na sehemu nyingine, mkikutana mnakuwa tofauti, si, yani mnakuwa yani tofauti. Ndio sana na siasa na watu wa kawaida.
Una lipi la kuambia Watanzania pengine kwenye game yako?
Ya, kwa sababu mimi ni msanii mdogo sana na upande mwingine wenyewe wanasema wewe mwanangu mbakia kidogo tu, mwanangu unaweza ukatoboa, yani wewe umebakia kidogo. Sasa hilo neno la wewe umebakia kidogo mimi linaniumiza sana, yani kichwa kinaniumiza kidogo ile. Kwa nini ilibakia kidogo? Kwa nini nisimalize sehemu ambayo iliyobakia nitoboe? Sio kama unaelewa. Na ngoma nyingi sana na wanaonifuatilia wanajua kazi yangu mpya nimetoa hapo Lompopo ambayo nilifanya na Zest, producer Zest. Kwa na yeye akapita verse yake mule. Kwa fresh na video tushafanya tayari na video iko YouTube sasa hivi na inasogea sogea. Maisha ndio hivyo. Kwa wategemea vitu vingi.
Nani unaiwishi kupiga naye collab kwa sasa anayefuata?
Kwa Mfano kama ingekuwa nafasi ninayo na Ommy Dimpoz amenipa nafasi ya kile ambacho nilichomuonyeshea, kama atakipokea vizuri, na wish Ommy Dimpoz nataka nimuonyeshe kidogo style yangu moja hivi, nataka nimpe Ommy Dimpoz ili tukae sawa katika verse yake. Ndio nilikuwa nataka hivyo. Yaani huyo ndo namfikiria kwa sababu mpaka still nimemfanyia cover yake, still kwamba namfeel huyu jamaa kwa kazi zake. Sasa nataka nimuonyeshe kidogo kuna ka style fulani hivi, nataka nikutane naye afu tufanye huo muziki huu.
Pengine tuseme tu kwa kile ambacho Watanzania wengi wanakufahamu kwenye muziki ambao unaufanya, unahisi swala la maproducer kufanya vizuri zaidi nchi za nje, nini kinakwamisha wakati wanamuziki wao wanafanya vizuri, maproducer wafanye vizuri, tatizo unahisi ni nini?
Sasa hivi unajua kila mtu anaangalia na soko. Ndio maana nilikwambia mimi, wewe uliniambia niimbe ni muziki fulani hivi ambao no, sisi tuliongea nini hapa katikati, lakini nakumbuka kwamba uliniuliza la swali kama hilo. Maproducer wa bongo bongo wengi, yani wabongo wa bongo bongo wana muziki wao wanaotaka. Kwa mfano kama sasa hivi ukisikia producer amewika kama S2Kizzy, S2Kizzy kuna muziki wake ambao uliopo. Msanii kama mimi nikitoka nikienda kulialia pale, anaona kama mimi nachezea hela yangu, utakwambia bana muziki huu bana huu sasa hivi haufai, pita huku. Unaona? Sasa wanaponiambia pita huku wananichanganya mimi, mwisho wa siku naweza nikaandika hata vitu vingine ambavyo havihusiani. Kwa hiyo maproducer nao wenyewe wanatukandamiza mpaka sisi hapa tunashindwa hata, yani mimi naweza nikatoka na idea yangu sasa hivi hapa naenda zangu studio, afu unafika studio anakuambia bana muziki huu bana achana nao, huu mwanangu utasota sana mtaani. Wakati hao mastaa wenyewe wanaotoboa toboa wana nyimbo zao za ajabu ajabu sana, alafu underground wana nyimbo kali, lakini bado tunaonekana sisi nyimbo zetu haziko na nani zozote yani.
Okay. Kwa hiyo cha kuambia Watanzania cha mwisho kabisa ni kwamba
wapambane tu, waamini walichonacho,
collab yote nje unategemea kuifanya yote ya nje ya Tanzania au ndani?
Kama nitafanya, nishafanya na msanii anaitwa Roboy wa Kenya tu hapa, nimeanza hapo Kenya, na msanii mwingine anaitwa Emily yuko nani Kampala. Kwa hao wote hao nyimbo zao ninazo tayari na director yuko hapo, na sasa hivi tunataka tushoot video, kwa ndo tuko hapa na nyinyi umetuvamia tu hapa, yani tuko location hapo, tunataka tushoot video yetu mpya.
Tulikuwa na Jeff Rider na umeweza kumsikiliza vizuri kabisa, au umetazama kile ambacho alikuwa akikusudia pengine wewe uweze kukifahamu, na ameeleza vitu vingi sana. Mimi nizidi kushukuru sana kwa pale ambapo unaendelea kutufuatilia, endelea kusubscribe channel TV yetu Mzee wa Kulobulobu. Nimelobu mpaka kipande hiki hapa cha Ilala, panaitwaje, Malapa, Buguruni Malapa, na pengine tumeweza kufika hapa na tumeongea mambo mengi sana. Asante sana, asante kwa kusubscribe, asante pia kwa Santro nyuma ya kamera ameweza kufanya vizuri. Asante kwa crew nzima ya Jamvi Online TV na mambo yamezidi kuwa mazuri zaidi. Kwa wakati mwingine.